Na hivi ndivyo wanavyotakikana Muislamu kuwa akijua mlango fulani wa ibada kwake yeye ni sahali, basi ashikilie ile sehemu, asiwache. Na kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala kuna jambo fulani katika ibada akijichunguza atakuta amemfanyia usahali na wepesi. Kuna watu kuswali kwa wao ni sahali kuliko ibada yote nyingine. Ikiwa wajiona ni katika hao, kithirisha kuswali na wafil, kithirisha kuswali swala za sunna, sunna kama ni rawatib na sunna mutlaqa, maadamu si wakati wa nahi, kithirisha kuswali sunna. Na kuna wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia sahali saum. Ukiona huo mlango ni sahali kwako kama huyu sahaba, basi itumie ni fursa, usiipoteze katika kukithirisha ibada ya saum na ibada nyinginezo. Allah akikufungulia mlango wa taa, utumie ule mlango, usiuache. Usiuache ule mlango, kwa sababu nafsi mara nyingi yapenda uzembee na ufanye uvivu katika ibada. Sasa ukipata usahali katika ibada fulani na nafsi yako imekubali lile jambo, basi shikamana nalo. Kuna wengine wakisoma Qur'an mtu hachoki, asoma Qur'an kwa wingi, alhamdulillah hachoki. Na kuna wengine akianza kusoma Qur'an akifika juzuu moja basi ataketi kila namna, atageuka kulia, atageuka kushoto, atageuka hivi, atageuka vile, sababu hana uzoefu. Na kuna mwingine akikaa hivi, kinachomuondoa basi ni ile shughuli ya dharura ndio yamuondoa yeye kutokana na kusoma Qur'an. Ukijiona ni katika hao, kithirisha kusoma Qur'an. Wa hakadha. Wa kun fatin, yani kuwa mwerevu, kuwa mwerevu wa kujisoma siasa ya nafsi yako. Jitizame nafsi yako, mlango gani wa ibada wauona kwa wewe ni sahali, shikilia ule mlango. Ule mlango ambao Allah subhanahu wa ta'ala waona amekufanyia wepesi kwako wewe, ushikilie ule mlango, usiuache.